Tumefanyiwa ile kitu.
Mngeenda tu, singewafuata.
Songa hapa bro. Haya, daktari hata wewe confirm. Ndio umefanyia hiyo pesa imetoka.
Unajua vile leo nimeamka vizuri. Ilifaa watume more than hii pesa kwa sababu ya kiburi ambayo wamekuwa nayo. Lakini kwa sababu tu leo sinaona leo sijakuwa na mambo mengi. Ilifaa waongeze hapa shilingi 50,000. Lakini tu nimewasamehe kwa sababu pia hawajachukua muda mrefu maana hata gari wameenda tu haraka. Lakini wangeleta kiburi mungeongeza 50,000 hapa.
Nimeshukuru sana juu ya kwenda umetutafutia daktari, amesuluhisha hii maneno, pesa yetu imerudi.
Kitu ingine.
Ameenda haraka, naona washakuja na gari.
Walienda direct hao. Walienda direct. Hakuna kona kona.
Hata huyu
Sai wanafikiria tu vile gari itafika hapa.
Hata gari si mpya hata. Huyu jamaa alikuwa anauziwa gari.
Kafika.
Washafika. Acha watoke ndani. Tuongee na wao. Naona umeleta gari bro.
Tungeenda.
Ha?
Kenya tumefanywa ile kitu.
Mngeenda tu, singewafuata.
Songa hapa bro. Songa hapa. Ken. Kaa hapa Ken. Hivyo. So bro, nataka sasa mtuambie ukweli sawa? Yeah? Gari ni ya nani?
Gari inakuanga ya baba ya huyo.
Na mbona uko nao bro?
Si tupiga shughuli nayo ya Uber masaa ingine. Masaa ingine nampatia aende nayo, masaa ingine nakaa nayo.
Oh. Sawa. So na hao kama si wewe ndio unaendesha?
Mimi ndo namuendeshanga sana sana kila saa.
Huyo. Yeye hajui kuendesha.
Nikwambia tunafanyanga Uber.
Anajua like
Leo ni mimi, kesho ni yeye.
Na hiyo pesa unapelekanga babako ya Uber.
Ai, Uber sasa unampelekeaje pesa na mimi ndo nimetengeneza?
So we umepea huyu gari aendeshe, ndio we uanze kukonikoni kina Ken na Keni wengine huku.
Unajua sasa ni vile Ken pia niona ni kama kichwa yake haiko timamu kwa sababu hii mambo ya kuongea ongea niko na pesa na nitafuta gari. Ndio maana vijana wakasikilizana wakasema si kuna pesa hapa na isiende. Ndio maana sasa ikafika mpaka hapa, wakamwambia alete pesa. So wanasemanga ukilaumu kuku, ukilaumu mwewe laumu pia na kuku. So tukilaumu hawa vijana pia laumu pia mtoto wako, si ndio?
Daktari uko na point. Daktari uko na point. Najua ni vile kijana pia yeye. Sijui ni ushamba ama tutamuita.
Niite ushamba sawa, ushamba.
Acha mambo. Sasa tena umeanza.
Usipige arifuani bana.
Tumekuletea gari, tumekuletea gari wewe, tushakuletea gari.
Kwani ona kwanga fala, ona kwanga fala, we ni fala.
Unajua mimi nitawagonga wawili.
Tushakuletea gari na bado unataka
Wewe usinishike sawa.
Ken, mbona unapigana mbele
kutuonyesha vile unajua.
Wacha bro.
ya daktari? Tulia.
Mbona ananiita fala? Mbona ananiita
Tulie.
Ah, wewe kwenda huko pia wewe.
fala wewe?
Kaa hapo nyuma bro.
Pia
Wala acha sisi tukwambie tu
Utakaa vile
wewe kwenda huko.
kweli.
unaongelesha watu sawa?
Sasa tukuonyeshe pia sisi yetu vile
Wacheni story mingi. Wacheni story mob.
Sikia, acha tukwambie unacheki, hii ni Kanairo.
tutakuonyesha. Ala.
Kawe ni fala, tunacheza na rada. Uboy amelalisha na hii ni Kanairo. Sasa yenyewe sisi tulikuwa tuingie sherehe. Unacheki hadi pia mimi. Ilikuwa niingie sherehe leo. Ndio kwa maana ameniita hapa hivi.
Mimi nimemwambia ndaoge pia mimi bado sijaoga, vile nakaa. Niko nende kuoga.
Nilikuwa nasindikisha mori wangu aende aoge.
Nataka mnijibu maswali vijana.
Kidogo tu daktari before endelee. Hii gari mmeweka hapa hivi na cameraman wangu wako huko. So unataka weka hii gari hapa nyuma. Bro, weka hii gari hapa nyuma tukae mbele hapa.
Acha tunaweza songa tu mbele, hamna shida.
Ama tusonge huko.
Kwanza hata tujakagua kama hii ni ile gari. Tuangalie kwanza kama ni ile gari, tujue kama mleta the real car. Unajua hawa watu siwaamini sahi.
Kwanza we ulikuwa umeuziwa gari mzee. Hii gari ni mzee.
Eh?
Kijana wako ni mwanzo tunakwambia kijana wako ni mshamba.
Hii gari ni mpya.
Oh, hii ndio walikuwa wamepea, walikuwa wamepelekea ku nini, ku surprise mwanamke.
Ndio ile ni paso. Kuja msimame hapa bro.
Naona ni
Kuja msimame hapa.
naona ndio alikuwa amepelekea Lilian.
Hii ndio alikuwa amempelekea, hii ndio eh.
So nataka niulize maswali vijana. Juu kwa kumaanisha gari si yenu ni ya baba. Naomba mtarudisha pesa. Pesa ziko ama ziko?
Ati?
Pesa ziko ama haziko?
Pesa ziko.
Pesa ziko. Imechukuliwa hata shilingi ama haijachukuliwa?
Haijachukuliwa.
Haijachukuliwa hata shilingi. So kumaanisha gari ilikuwa ya ukora, ilikuwa biashara ya ukora mlikuwa mnafanya. Ndio.
Ilikuwa ukweli.
Ndio au la?
Ndio.
Ilikuwa ya ukora, si ndio? So pesa mtarudisha ama mtarudisha, ndio au la?
Tutarudisha.
Mtarudisha. So pesa mlisema ziko wapi?
Ziko kwa akaunti yangu.
Ziko kwa account. Kumaanisha ukifinya hiyo simu saa hiyo pesa zitaingia kwa account ya Ken, si ndio? Na baada ya hapo naomba msimfuate tena. Sawa sawa.
Lakini daktari, hiyo pesa ningetumiwa mimi.
Hatutamfuata kijana mshamba. Hatuwezi fuata kijana mshamba.
Sitaki tena Ken ashike hiyo pesa.
Ah, sasa hiyo ni nyinyi wenyewe mtasuluhisha huko.
Sasa mimi na deal na ule mwenye alinipatia pesa. Madhe wewe tulia.
Tunafanya masharti ya daktari bro. Si wewe. Daktari enda toa hiyo pesa, alete cash ama afanye aje?
So mimi sidealingi na pesa ambayo ni cash. Pesa ambayo ni cash imebeba vitu mingi sana.
Oh.
Huwezi jua hata imeenda imelala kwa vijana wanavuta bangi, unaweza enda labda imelala kwa bangi. Na unajua bangi pia inakuanga na mikosi. Iende hata iniharibie mikosi.
Daktari usiwekelee bangi. Daktari anaekelea bangi.
Tena na daktari.
Daktari anaekelea bangi bana.
Hata daktari aongee. Tulia.
Na si anajua mna ashajua kila kitu.
Daktari anaekelea bangi pale bangi ifai kuwekelea.
Bangi haijafanya kitu.
Eh?
Bangi hajafanya kitu.
Achana na bangi.
But si mnafanyanga hivyo, si yeye anatuambia ukweli.
Ah, bangi achana nayo.
Achana na bangi. Bangi.
Story ya bangi haikukuwa hapa. Story ni ya gari.
Gari ni bangi. Siguze.
Ah.
Your favorite.
Tuongelee story nyingine.
That's your favorite meal.
Hutaki iguzwe.
Eh?
Tuongelee tu kitu kingine.
Sawa basi.
Niko naye kadogo nikupatie umalizie.
Hapana.
Eh?
Ya daktari hapana, sitaki ya daktari.
Aya.
Sawa, so badala ya kwenda mambo mengi, naomba kwanza ufanye transaction ndio baada ya hapo mnaweza ongea mambo ingine. Kitu ya kwanza kwanza pesa zitumwe, naomba.
Oh, pesa zitume kwanza.
So kijana, simu iko wapi? Nataka tumie, utatumia mama pesa.
Nitumie mimi.
Pesa huyu alikutumia ni pesa ngapi?
250,000.
Na si ulikuwa umesema huyu ndiye ametumia, so ulikuwa unatuchocha?
No, hii ilikuwa uongo.
Eh?
Hii ilikuwa uongo. Ni vile tu kijana ni mshamba.
Huyu ni mshamba.
Sasa daktari nitumie nani?
Nitumie.
Oh, unatuchocha.
Mama utampea namba yake.
Nitumie mimi.
Namba yako ni 07.
Hata nikuwekee.
Uangalie jina uconfirm. Leo pesa kuwekewa tu hapo immediately kwa M-Pesa utransfer from there.
Sawa. Naitoa saa hii.
Wewe hata ni confirm.
Yaani sherehe imeruka hivyo leo.
Unataka kuzua na daktari mara ya pili.
Sherehe mlikuwa mnataka muende na pesa ya nani? Mnajua vile kutafuta pesa ni ngumu nyinyi. Wacheni hiyo mchezo.
Madhe nimetuma tebu jina yako ni?
Simama nyumba ameweka namba.
Marian.
Sasa haiwezi kuwa imeenda vibaya.
Oh, ndio hiyo.
Eti jina ni?
Marian.
Marian.
Hebu leta tuone. Tena ni confirm pia mimi. Haya, daktari hata wewe confirm. Ndio umefanyia hiyo pesa imetoka.
Unajua vile leo nimeamka vizuri. Ilifaa watume more than hii pesa kwa sababu ya kiburi ambao wamekuwa nayo. Lakini kwa sababu tu leo si unaona leo sijakuwa na mambo mengi. Ilifaa waongeze hapa shilingi 50,000. Lakini tu nimewasamehe kwa sababu pia hawajachukua muda mrefu umeona hata gari wameenda tu haraka. Lakini wangeleta kiburi mungeongeza 50,000 hapa. Sawa sawa vijana. Sawa sawa vijana.
Sawa sawa.
Ama nigeuze
Hapana daktari, usitufanyie hivyo tena.
Pana, acha si tuende.
Sisi tuende daktari.
Sababu umeogopa?
Ah.
Mnajichocha.
Unaona hata ni bahati yenyu sana hamjatumia hiyo pesa.
Ken pia confirm. Confirm message. Hiyo pesa ndio
So upande wa Ken na mama yake nisisikie tena mambo. Mambo tafadhali naomba tu nisisikie mambo. Mwende msuluhishe huko. Kila kitu iende sawa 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 mama.
Sawa sawa.
Hata kama saa zingine pia unachemkanga kidogo, unakuja juu, lakini naomba tafadhali. Tafadhali tusipitane.
Sawa.
Kila mtu ashike nini line yake. Sawa sawa. Ken, usifike huko ukanyonga mama kwa sababu ya pesa. So unajua pesa mahali inafaa iende.
Yeah.
So unajua.
Najua mambo vizuri sana.
mrudishie wenyewe pesa. Si nimewasaidia, nimeleta daktari, hiyo pesa imepatikana.
Si ndio?
Yeah.
Yeah. Unaona wameleta gari lakini mmesema mnataka pesa yenu, si ndio? Rudishie wenyewe pesa, si ndio?
Sawa sawa.
Si ndio?
Sasa
Nimeshukuru sana juu
Mm.
kitu ingine
ya kwenda umetutafutia daktari, amesuluhisha hii maneno, pesa yetu imerudi.
Mm. Mm. Mm.
Asante sana daktari.
Mm.
nimeshukuru sana na hiyo ndio furaha yangu. Kitu ingine ni kwamba nilikuwa nataka kuelezea vijana. Unajua kiboko inanyoroshanga watu.
Mm.
So nimewanyorosha kidogo lakini tusikuwe maadui. Sawa sawa vijana.
Sawa sawa daktari. Kwanza wewe ni rafiki yangu, sasa tutafanya kazi pamoja.
Mm.
Hapana. Ukikuwa na tatizo ambayo ni genuine ndio unaweza nitafuta, lakini sijakwambia sasa ukuwe rafiki yangu, lakini nimesema kuanzia saa hizi usinichukulie mbaya na mimi sichukii mtu yoyote. Bora kama umesharekebika, hiyo ni furaha. Sawa sawa.
Mm.
So mimi nitawaacha kama mnataka kuongea mambo yenu, mimi nikimbie kidogo, ukiwa na jambo lingine tutaongea baadaye tafadhali.
Mm. Okay, nikiona jambo nitakuita. But sasa pia daktari nataka ukue hapa. Nataka nielewe hiyo story ilikuwaje? Huyu aliwakujaje mpaka wakauza hiyo gari? Kulienda aje? Huyu alikuja akamwambia nataka.
Wewe alikuja akatuambia nataka gari.
Aha.
Sasa na mimi nikaona huyu ni fala.
Mm.
Akashanionyesha hadi ako na pesa.
Mm.
Mimi nikaonyesha tu dosi wangu hapa, beshte yangu hapa, twende hivi tuchukue gari, tupeleke hivyo, alafu tukujie asubuhi.
Mm. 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 Mm.
Najua ni fala, tukaona inawezekana ikafanyika, ndio kwa maana mnaona nataka kuwa na gari na baada ya kuwa ametulipa yote.
Mm.
Angekuwa ametulipa yote, hata angeona hii gari, ako na bahati sana.
Mm. Mm. Sawa. Sasa unajua hiyo kiburi yenu daktari yako ametusaidia. Ya so daktari umefanya kazi mzuri na kama sio wewe hizi vitu zote hazinge happen. Sawa.
So gari mnarudi nayo tafadhali, hiyo mjue.
Gari yenu muende nayo. Unasema ni ya wazazi wako?
Ni wazazi wangu.
Wamekupea ufanye nayo Uber. So si hatutaki gari yako.
Na msiende mkafanyia mtu mwingine hivyo tafadhali. Tafuta kula hiyo ya Uber, hiyo ya jasho yenu, mkipata 1500 hiyo ni yenu, kula hiyo. Tafadhali nawaomba. Kwa sababu tukikutana kwa na ingine mbaya itakuwa vibaya zaidi. Tafadhali. Nashukuru sana
Mm.
Hata mimi nimeshukuru sana daktari.
kijana yangu.
Mungu akubariki.
Sawa sawa.
So daktari, najua kuna kazi mingi za kufanya. Kuna watu pia walikuwa wameniambia sijui unafanyia kazi wa outside Kenya, so wewe ndio ushughulike na mambo yako.
Sawa sawa.
Mm.
Utaona kuna message inaingia WhatsApp lakini haina shida.
Haya.
Haya, nyinyi mkimaliza mtaniambia.
Haya poa. Mm.
Haya, nashukuru.
Mm. Haya.
Ama mnataka niwasalimie tena?
Daktari mimi niko sawa.
Usalimie daktari, ulikuwa unasema ni wa mifupa, msalimie.
Daktari mimi niko sawa. Hapana daktari, mimi niko sawa, mimi sitaki.
Ah, hatujakosana. Nisalimie saa hii sasa.
Hii ni ya uzuri sasa. Hii haina ubaya.
Iko sawa.
Salimia na huyu. Hii haina ubaya bro. Haina ubaya hii. Eh?
Sawa sawa.
Asante, asante sana.
Sawa sawa.
Haya.
Hapo sawa.
Mm.
Asante sana doc.
Na ujue kuishi town. Tafadhali mtoto wangu. Funza yeye kijana.
Mm. But sasa daktari umesema huyu atakuona baadaye.
Nitaongea na yeye.
Ati nitafute hata kwa simu tutaongea.
Mm. Haya.
Nashukuru.
Haya poa. Yeah. So guys, muona venye kumeenda manzi. So daktari ametusaidia tumepata pesa. Pesa ya kina Ken imepatikana. Na mimi nilikuwa naomba muende msuluhishe ile mambo yenu na ule mtu mwenye mko na pesa yake, mrudishie pesa yake, sawa?
Hiyo narudisha.
Mm. Alafu sasa pia daktari amesema mtamuona kama kuna shida atawaambia, si ndio?
Sawa.
So bro, hakuna ubaya, unaona? But sasa unajua hizi vitu za haramu pia si mzuri. Unaona, ndio maana tumefanya hivyo.
Sawa.
Eh? Sawa bro.
Sawa.
Na nyinyi mkuwe watu wazuri pia, hizi vitu za kufanya fanya mnakoni watu pesa kama mlikoni Ken, hiyo si mzuri.
Mi cha kunishangaza huyu naye siwezi ongelea juu huyu sijai kaa naye.
Mm.
Huyu Bablo ni best yangu.
Mm.
Yaani hadi una con best yako bro.